Hali gani usiku wa leo, mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za uchumi na biashara kwa usiku wa leo, ambapo tunaambiwa wavuvi katika soko la kimataifa la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameomba utaratibu wa kuuza samaki kwa mtindo wa mnada ufutwe na badala yake upangwe utaratibu wa kuuza kwa kilo ili waweze kupata faida. Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mvuvi duniani, wavuvi hao wameeleza kuwa utaratibu wa mnada unawafanya wauze samaki kwa hasara kwa sababu bei hupangwa kulingana na hali ya soko ya siku hiyo.
Uuzaji wa mnada si watumiza kwa namna moja au nyingine, ni kwamba ili soko la kimataifa, kwa hiyo samaki wanatoka nje ya Dar es Salaam kuja hapa. Kuna kipindi samaki wanajaa, kwa samaki ambao ulikuwa unamuuza shilingi 50,000, samaki akishajaa anauza mpaka 20,000. Kwa hiyo sisi tunaona baharini tunaingia gharama kupakia labda mpaka 250,000. Inategemea uende urudishe 250,000 upate pesa ya kukidhi mahitaji yako mwenyewe.
Serikali tunapenda watusaidie maboti ya kuvua, watusaidie vifaa vya kuvulia kama nyavu, mishipi, ndoana.
Akizungumza katika maadhimisho hayo yenye kauli mbiu fuga samaki, chunga rasilimali za uvuvi, acha uvuvi haramu, Waziri wa Kilimo, Uvuvi na Mifugo Charles Tizeba amesema serikali imeshaanza kupitia upya tozo za uvuvi ili ziweze kupunguzwa.
Zana za uvuvi zenyewe zinawekewa kinga ya kutotozwa kodi na hata wavuvi hawasongwi na kodi mbalimbali pale wanapokuwa wamepata nini zao. Na mmesikia hivi juzi juzi Rais ameondoa hizo tozo, ushuru mbalimbali kwa watu wanaofanya biashara ndogo ndogo hizi za samaki na kadhalika. Hii yote ni katika kuwafanya angalau, of course tunafikiria pia kuondoa tozo na kodi.